Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna swali zuri ambalo tunaenda kushare na nyie. Leo tunaenda kuangalia kwamba mtendee haya matano mpenzi aliyekuumiza sana kimapenzi. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano ni sintofahamu kubwa sana inaendelea, na unajiuliza, hivi mimi kwa nini ndo naathirika sana? Kwa nini mimi ndo nateseka sana? Kwa nini changamoto chungu mzima zinaniandama mimi tu na sio wengine? Umefikia hatua kwamba unajiwazia mambo mabaya, unajinenea mambo mabaya, unajihisi kama ni mtu ambaye ana mikosi, hawezi akafanikiwa wala kufanya jambo lolote hapa duniani. Lakini leo nataka nikupe uhakika kwamba una uwezo wa kutoka kwenye maumivu, una uwezo wa kuwa mtu mkuu tena, una uwezo wa kupendwa, ukajipenda na ukawa mtu wa thamani sana hapa duniani. Lakini nataka uzingatie haya mambo matano kwanza, ili uweze kurejea kwenye hali yako ya zamani, ujipende, ujithamini na uwe mtu bora zaidi hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri mtendee mpenzi aliyekuumiza sana kimapenzi ni kwamba lazima ujue kwamba huwezi ukambadilisha. Huu ni ukweli mchungu ambao unauma, lakini lazima uelewe kwamba huwezi hata siku moja ukabadilisha mawazo ya yule mtu ambaye alikuumiza kimapenzi. Hii ina maana gani? Kwamba ili uweze kutengeneza mazingira ya kumbadilisha yule mtu, kwanza ni kujibadilisha mwenyewe. Watu wengi wanaopambana kuwabadilisha watu kitabia, kimawazo, kimienendo, wamekuja kuwa ni wao wanaoumia kila siku ya Mungu. Mpenzi wako ambaye alishawahi kutendea jambo baya, aidha alikunyanyasa, alikutukana, alikuudhi, lakini muda mwingine akakufukuzia mbali. Huwezi ukambadilisha tu kwa kuongea naye, huwezi ukambadilisha tu kwa kufanya matendo juu yake au kwa kutumia ndugu, jamaa, marafiki, ila namna pekee ya kuweza kubadilisha fikra zake juu yako ni kujiboresha maisha yako, kupambania hatima yako, kujifanya mtu bora zaidi. Unapojipenda, ukajijali, ukajithamini na usimpe muda, nafasi na nguvu, basi utajikuta sasa mchezo unageuka, yeye ndo ataanza kusumbuka na kuhangaika kwa ajili yako. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri mtendee ni kuweka mipaka binafsi. Mipaka ni kitu ambacho hakiepukiki kama unahitaji mtu fulani aliyokuumiza asiendelee kuumiza. Watu wengi wengine wanazidi kuteseka kwenye mahusiano tu, ni baada tu umeachana na mtu, lakini bado unatafuta ukaribu, bado unambembeleza, bado unajishusha zaidi, bado unazidi kuteketea na kuumia zaidi. Hii ni ishara ambayo kwamba wewe huwezi ukasimama, wewe huwezi ukafanya jambo lolote, huwezi ukaishi maisha yako. Sasa hii ni hatari kwa sababu itakuumiza, itakutesa na itakufanya mtumwa. Lakini cha tatu ambacho nakushauri ukifanya ni usiruhusu akulaumu kwa yaliyotokea. Mmeshaachana, sasa kwa nini uzidi kupitia yale maumivu ya yaliyopita? Usikubali, usimpe nafasi ya kwanza kukuumiza, kukufanya ujute. Kumbuka yule mtu hata kama akuumize zaidi, akwambie neno hili, azidi kukutajia maneno haya, na kamwe atazidi kuumiza, na at the end of the day utashangaa hakurudishi kwenye maisha yako. Sasa ni kwa nini uzidi kuumia kwa kitu ambacho hakina faida? Pale hakuna faida kwa sababu gani? Mtu umeshaachana na hana mpango wa kurejesha. Sasa kwa nini uzidi kuumia? Kwa nini uzidi kuteseka? Kwa nini uzidi kuhangaika kwa kile kitu ambacho hakileti matokeo chanya? Ukishikilia kwa nini? Sasa ili uweze kuishi maisha ya furaha, amani, upendo, kujikubali, kujithamini na usiumie tena, basi achilia kabisa. Usiruhusu, usiruhusu, usiruhusu yaliyotokea ya kuumiza. Lakini cha nne ni kuepuka haraka hisia na fikra hasi. Inawezekana wewe unajitamkia kila siku ya Mungu, mimi bana nina mikosi bana, mahusiano kila siku naingia kwenye haya, mara nafukuzwa, mara nafanyishwa. Sasa ukiwa ni mtu wa kujilaani kila siku, unajitamkia maneno negative kila siku, unajionyesha wewe ndo mdhaifu, wewe ndo huwezi, wewe ndo huna haueni yoyote hapa duniani, basi ni kama vile unajitamkia maovu, ni kama vile unajitamkia laana, ni kama vile unajitamkia mikosi. Acha kujilaani ili Maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Lakini cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri ukifanya ni kusamehe na kuachilia, yaani ni kusahau maumivu na kila kilichotokea. Kumbuka, hata kama uyashikilie ni miaka 5, miaka 10, miaka 20, anayezidi kuumia kisaikolojia, anayezidi kuumia moyo, anayezidi kushambuliwa na magonjwa kwa sababu ya msongo wa mawazo ni wewe. Sasa kwa nini usiachilie ukasahau ukaishi maisha yako ya furaha na ukawa mwenye upendo hapa duniani? Kumbuka, hapa duniani una muda mfupi sana wa kuishi. Kumbuka, hapa duniani una ndoto na kusudi maalum uliokuja kufanya. Na unaposhikilia vile vitu ambavyo vinakuletea maumivu, vitapunguza ubunifu, ujasiri na kipawa cha kuzidi kusonga mbele. Amua kuwa tofauti, amua kubadilisha historia ya maisha yako, amua kutoshikilia mambo ya kuletea maumivu, bali jitamkie ushindi, jitamkie baraka, jitamkie mafanikio, jitamkie mimi nitakuwa na mpenzi sahihi, nitafanya mambo makubwa na kamwe sitoteseka na mahusiano. Na hakika Mungu atakutangulia na utafanikiwa na utapita kipindi hicho kigumu kwa njia rahisi sana. Asante sana and see you on the next lesson.